Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema kuwa imeandaa mpango wa kuhakiki na kujiridhisha kuhusu utajiri wa Askofu Zakaria Kakobe kama unatokana na sadaka pekee au kuna shughuli nyingine za kiuchumi ambazo anafanya za kumuingizia kipato hicho na kukwepa kulipa kodi. Kamishna wa mamlaka hiyo Charles Kichere amesema hayo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kwamba wamechukua hatua hiyo kutokana na kauli ya Askofu Kakobe aliyoitoa siku za hivi karibuni ya kuwa ana hela nyingi kuishinda serikali. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Kamishina Kichere amesema licha ya Askofu Kakobe kujitangaza kuwa yeye ni tajiri kuliko serikali, hawana kumbukumbu ya malipo ya kodi katika mamlaka hiyo, jambo ambalo linawashangaza. Kwa mujibu wa Kichere, taratibu za taasisi za dini zinafahamika ya kuwa kama ni sadaka pekee hawapaswi kulipa kodi, lakini kama ni shughuli ya uchumi ya taasisi ya dini inapaswa kulipiwa kodi, jambo ambalo kwa Kakobe hafanyi hivyo.
Kuna sheria inasema shughuli za kiuchumi zinatozwa kodi na katika nchi ni self declaration. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida. Shughuli za kiuchumi za vyombo vya hizi taasisi za dini zinakuwa treated kama shughuli za kiuchumi zingine, kama ambavyo wewe unaweza kuwa na shughuli yako ya kiuchumi tukakutreat kama hivyo, lakini navikuwa masuala ya kiroho tu yale, sadaka hapana, hizo hatuendi huko.
Katika hatua nyingine, Kichere amesema kuwa siku yoyote kuanzia leo watafika katika ofisi zake ili kujiridhisha, huku wakiomba ushirikiano kutoka kwake ili waweze kutimiza wajibu wao.
Tutaangalia, ndio maana tunasema tunaenda kuangalia shughuli za kiuchumi. Kama ana shughuli za kiuchumi, basi tutaona bwana mzee, wewe shughuli za kiuchumi ulilipia kodi? Kama hukulipia basi tupe kodi yetu. Sisi ombi letu kwa Askofu Kakobe ni kwamba atoe tu ushirikiano kwa vijana wetu ambao atamtembelea ili kujiridhisha kuhusu swala hilo, kama kweli ana shughuli nyingine za kiuchumi zinalipiwa kodi ama la, pamoja na miamala mingine, ili tuweze kujiridhisha kuhusu swala hilo, kuhusu utajiri wake na ulipaji kodi wake.
Ameongeza kuwa kujitangaza kuwa ni tajiri mkubwa kuliko serikali huku akiwa halipi kodi ni sawa na kuibia serikali.